Afwa wa amru bil urfi wa a'ridu anil jahilin. Mwenyezi Mungu anatuambia shika Muislamu kuwa ni mtu wa kusamehe na uamrishe mema na mambo ya kipuuzi achana nayo. Huu ndio msimamo wa Qur'an. Katika surati Nur aya ya 22 Mwenyezi Mungu bado anatutaka, anatuambia faliyafu waliyasfahu, sameheaneni na msafishiane nia. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi je, nyinyi binadamu hampendi mimi niwasameheni? Kwa maana ya kwamba Mungu yuko tayari kumsamehe mwanadamu ikiwa yuko na yeye tayari kumsamehe mwanadamu mwenzake. Ikiwa si tunafanya ibada bado tuna mafundo, ikiwa tunafanya ibada bado tuna chuki, tunamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutuchukua roho zetu? Mtume Muhammad alipokuwa amekaa na maswahaba zake msikitini, alizungumza kitu kimoja, akasema hivi sasa katika kikao hichi tumekaa hapa, anakuja mtu wa peponi. Maswahaba wote wakawa wanachanganyikiwa, wamuone mtu wa peponi ni nani? Kidogo akamuona jamaa tu fulani yuko ovyo ovyo tu, kashika viatu vyake mkono wa kushoto. Maana Mtume aliwaambia atakuja huyo mtu msikitini hapa, ameshika viatu vyake mkono wa kushoto na maji yanadondoka kwenye ndevu zake, ndevu zake zinatoa maji. Kweli muda sio mrefu bwana mmoja akaingia, ameshika viatu mkono wa kushoto na viatu na maji yanateremka kutoka kwenye ndevu zake. Masahaba wote wakamtazama yule, mtu wa peponi huyo. Siku ya pili bwana Mtume amekaa na masahaba zake, akasema tena, hivi sasa anaingia mtu wa peponi. Akaingia yule yule, muda ule ule, ameshika viatu, anaingia kusali. Siku ya tatu Mtume akasema anaingia sasa hivi muda wa mtu wa peponi. Allahu Akbar. Kuna watu wa peponi wanatembea wako hai duniani, hawajafa. Sasa alikuwa katika kikao kile Abdullah ibn Umar ibn al-As. Wenzetu walikuwa na wivu wa kutaka na wenyewe wafanikiwe kama wengine waliofanikiwa katika kheri. Sisi tuna wivu, ukiona mwenzako yuko katika nafasi fulani atoke ukae wewe. Akamfata nyuma nyuma yule sahaba, akamfata akamwambia, bana nisikilize, mimi nataka unikaribishe kwako siku tatu nikae. Yule bwana akamwambia karibu. Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yeye alikuwa anafahamu kwamba yeye ni mcha Mungu sana, anakesha usiku, ibada, sala, zaka. Anamuona ni mtu akilala anakoroma tu mpaka alfajiri. Sasa huyu mtume anasema ni mtu wa peponi, mbona hashughuliki na ibada za usiku? Maka tunaambiwa wa minal layli fatahajjadu bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Visimamo vya usiku ndio vinamfanya mtu kuwa mcha Mungu. Na Mtume anasema wa'lama anna sharafata almu'min qiyamuhu billayl, ucha Mungu mtu anaupata kwa kusimama usiku kusali. Mbona huyu anakoroma tu? Sasa alivyoona haeleweki, akamfuata akamwambia, bwana, mimi nilikuja kwako hapa, lengo nitaka nikwambie kitu kimoja. Nitaka nijue unafanya ibada gani, kwa sababu Mtume anakwambia wewe ni mtu wa peponi. Niambie una ibada gani tofauti na sala tano? Kaambia mimi sina ibada yoyote isipokuwa kama Mtume amekwambia hivyo, mimi huwa na ibada moja tu, huwa ninapotaka kulala namwambia Mwenyezi Mungu, mimi ya Rabbi ninalala sina fundo la kumuonea chuki mtu yoyote, wala husuda mtu yoyote, wala fitina mtu yoyote. Mwenyezi Mungu kinichukua roho yangu, nimemsamehe kila mmoja aliyonikosea. Yule bwana akatoka, Abdullah ibn Umar ibn al-As akaenda kumwambia bwana Mtume. Mtume akamwambia huyo ndio mtu wa peponi. MC tujibashirie tulioko msikitini huko. Tumo tumekaa magomvi, vita, fitina, hasadi, chuki, uadui, tutapata pepo? Hiyo Ramadhani ni ya babu yako. Mungu anapokuambia la'allakum tattaqun, uwache chuki, uwache husda, uwache fitna, uwache magomvi, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Mshikane kwenye kamba Mwenyezi Mungu, mpeleke Uislamu mbele. Uislamu hauwezi kupelekwa kwa magomvi na fitna na chuki na uadui.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishike kauli ya Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran mubarakan tayyiban. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qudwatana Muhammadan rasulullah tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Pamoja na kuihusia nafsi yangu tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi anatuambia, ya ibn Adam walataka ummuka wa anta bakia, ewe mwana Adam, kumbuka siku alipokuzaa mama yako, ulipotoka katika tumbo mama yako ulikuwa ukilia. Kila aliyozaliwa alitoka katika tumbo la mama yake akiwa analia. Wannasu hauluka yadhakuna surura, lakini wale watu waliokuwa wamekuzunguka wakiwa wanacheka na furaha kubwa kwa kuzaliwa mtoto. Maneno haya hikma, mshairi anatuambia sasa, fa'amil li nafsik, itengeneze nafsi yako, walitandhuru nafsu ma qaddamat lighad, iangalie nafsi yako kuhusu kaburi yako ya kesho, maisha yako ya kesho. Akatuambia antakuna idha baku, iwe wakati watu wanapokulilia, fi yaumi mautika, siku ya kifo chako, anta dhahika masurura, wewe ukiwa unacheka na furaha kubwa. Nani anaweza kubadilisha haya? Kwa sababu ni mambo mawili. Wakati unazaliwa watu walikuwa na furaha na wewe, lakini wewe unalia kwa sababu tayari umeshaelezwa dunia ilivyo na yaliyomo katika dunia. Unaona uchungu, kwa nini nimekuja katika dunia hii? Watu wakati huo, wazazi wako, jirani zako wanafurahi mtoto kazaliwa. Sasa mshairi anakwambia itengeneze nafsi yako siku ambayo watu wanapokulilia sasa, sio kukufurahia wewe, wakati huo uondoke unacheka na furaha. Ni kuacha fitina, kuacha husuda, ni kuacha chuki na kutengeneza umma wa Kiislamu kukaa kitu kimoja. Hapo tutafanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia hotuba yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika watu wa kheri. Na hadithi hii naitoa kila mmoja Muislamu akawafikishie Muislamu mwenzake, lakini iwe ni kama vile homework kwa Waislamu. Hadithi aliyopokea Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuhadithia masahaba zake, aliwatolea hadithi akawaambia, mathalun qaimun ila hududillah walwaqi'u fiha, mfano wa mtu aliyosimama katika kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu asiivuke kwenda kwenye haramu, asiivuke kwenda katika matatizo, kuleta vurugu, kwenda kuleta matatizo. Walwaqi'u fiha, na yule aliojiingiza kwenye matatizo ya fitna, uadui, shari. Mtume akasema mathalu qaumin, ni mfano wa watu istahamu ala safina, wamechukua safina wakagawana, wengine wakapata tabaka ya juu, wengine wakapata tabaka ya chini. Fa amma alladhina fi asfaliha, ama wale walioko tabaka ya juu, idha aradu an yastaqu maa maru ala man fawqahum, hawa walioko chini hawa wakitaka kwenda kunywa maji ni lazima wapande juu kule Ndio watupe kata yao wachote maji. Sasa wakakaa, Bwana Mtume anatuambia, wakasema lau sisi kharaqna kharqa fi nasabina hadha, lau sisi tukitoboa huku chini tundu tulikuwa tunachota maji kuliko kuwa tunapanda tena juu huku kuwatafuta watu wa juu ndio tuanze kuchota maji, tutoboe tu hapa tu sisi chini tu tunapata maji kiurahisi. Mtume akatuambia hivi, fa intarakuhum, hawa watu wa juu wakiwaacha hawa watu wa chini wafanye maaradu, wale wanayoyataka kutoboa ili wapate maji kiurahisi, hala kujamia, watangamia wa juu na wa chini. Wa in akhadhu biaidihim, kama watawashika watawazuia kwa mikono yao, naju wanaju jamia, wataokoka na wote wataokoka walio juu na chini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim